Watapata fursa ya kuinteract na wanafunzi wenzao, na mwisho wa siku watakuwa ni chachu kule kwenye mashule ambao wanatokea na kutuwezesha sisi kufungua clubs za Timiza Malengo katika shule zao. Na kwa kipindi hiki ambacho tuko kambini hapa Dakawa, kuna vipindi mbalimbali vinaendelea. Kuna stadi za maisha kama nilivyotangulia kusema, lakini pia masomo haya yanaendelea kufundishwa mpaka sasa madarasani, na mwisho wa siku pia watakuwa na outreach kule Highland mjini Morogoro, ambapo watapata sasa nafasi nyingine ya kutoka nje ya mazingira yao ambayo wameyazoea. Kwa kweli binafsi nimefurahishwa na mafunzo haya kwa sababu tumewapa nafasi wanafunzi hawa kuona maisha jinsi yalivyo nje ya mazingira ambayo wao wanatokea. Wakati wanaripoti, tuliona jinsi ambavyo wamekuwa kwenye mazingira ambayo hawajayazoea. Wengine wangetamani kusoma na kufika mbali. Jana wakati wa ufunguzi, wengine wamesema wanataka kuwa wabunge, wengine wanataka kuwa madiwani, wengine wanataka kuwa madaktari, wengine wanataka kuwa mawaziri, kutokana na vile walivyohamasishwa kwa kukutana na wanafunzi wenzao, kuona mazingira ambao wanafunzi wenzao wanasoma hapa Dakawa Sekondari, lakini pia kuwaona viongozi ambao ni wasomi na wengi wao wakiwa ni wanawake. Kwa hiyo sisi tunao matumaini makubwa na hawa wanafunzi kwamba tutapata baadaye wataalamu mbalimbali kwa sababu wamehamasika na wale ambao tayari wameshafanikiwa. Kwa kusema haya machache, nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Palamagamba Kabudi, lakini pia nimshukuru Profesa Joyce Ndalichako ambao kwa pamoja wametuwezesha sisi kuwepo hapa. Mwisho kabisa napenda kumshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na afisa elimu kwa pamoja idara ya elimu sekondari kwamba tumeweza kufanikisha lengo la kuwa hapa na hatimaye tunaendelea na mafunzo haya kwa siku kama 7 ambazo tutakuwepo hapa. Asante.
Sisi maafisa elimu taaluma sekondari wilaya ya Kilosa tunasema msichana timiza malengo maendeleo ya taaluma Kilosa.
Kwa maendeleo ya taaluma Kilosa.
Shule ya sekondari Dakawa ni kambi kwa ajili ya wanafunzi wasichana kutoka shule za sekondari zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Mafunzo haya yameandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilosa, Mheshimiwa mbunge Profesa Palamagamba Kabudi. Jumla ya wanafunzi waliopo katika kambi hii ni 220 kutoka katika shule 22 za sekondari. Wasichana hawa wametoka wasichana 10 kutoka katika kila shule, wakiwemo wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Shughuli zitakazofanyika hapa ni mafunzo ya stadi za maisha, elimu ya ukimwi, masomo ya sayansi na Kiingereza. Pia kutakuwa na mhadhara au lecture kwa ajili ya kuelezea historia ya nchi. Lakini pia kutakuwa na study tour, yaani wanafunzi watafanya ziara katika chuo kikuu cha Sokoine, yaani SUA, na pia wataishi kwa muda wa siku 1 mpaka 2 katika hoteli ya Highland. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Profesa Palamagamba Kabudi kwa kutuletea mradi huu wa kambi ya wasichana, kwa kuwa wasichana wakiwepo hapa watapata kuelewa masomo mbalimbali ya sayansi pamoja na Kiingereza, na hivyo uelewa huo asilimia ya ufaulu itaongezeka shuleni kwao, pia na wengine ambao watakwenda kuelekeza masomo ambao wameyasoma hapa. Lakini pia elimu watakayoipata ya ukimwi itawasaidia wanafunzi hawa kupunguza maambukizi ya ukimwi, ukizingatia wao wako katika rika balehe ambapo wanakuwa na tamaa sana za masuala ya ngono, na hivyo wakielewa vizuri hili somo la ukimwi, basi tuna imani kabisa watasema no Pale watakapokuwa wanapata vishawishi kutoka na watu mbalimbali. Na pia elimu hii wataipeleka hadi kwa wenzao ambao wako shuleni. Na pia kuwepo hapa, wanafunzi wataweza kuwa na mawasiliano kwa sababu watakuwa kwa pamoja wameunganika hapa, watakuwa wanafahamiana, kwa hiyo watakuwa wametanua wigo wa mawasiliano kati yao. Lakini pia lengo la kambi hii, yote haya ni kwa ajili ya kuhamasisha wasichana katika kujitambua, kujithamini na pia kujiamini katika maisha yao yote. Na kama nilivyosema pia kuwepo kwao hapa kutawaunganisha katika mawasiliano yao katika kata zote ambazo zipo katika jimbo la Kilosa. Wanafunzi watakuwa wanafahamiana kutoka katika shule hizo mbalimbali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Profesa Palamagamba Kabudi kwa kutuletea mradi huu kama nilivyosema hapo awali. Pia katika semina hii tutayachukua sisi kama halmashauri yote tuliyoagizwa na viongozi mbalimbali katika ufunguzi masomo ya UKIMWI, stadi za maisha, pia na historia yote ya nchi waweze kuifahamu vizuri. Nashukuru kwa hiyo.